Kwa jina naitwa Mike Honest Limo, ni wakili wa serikali, mwanasheria wa halmashauri ya wilaya ya Kyela. Tulikuwa kwenye shughuli ya kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia Legal Aid Campaign hapa Kyela. Zoezi letu limeanza leo. Kimsingi zoezi letu lina include kata 17, ambapo ndani ya kata 17 tutaweza kutembelea vijiji, jumla ya vijiji 51. Katika vijiji hivyo leo tumeanza na kata moja, kata ya Kyela ambayo ipo ndani ya mamlaka ya mji mdogo wa Kyela. Ndani ya kata hiyo ya mji mdogo ya Kyela tumeweza kutembelea vitongoji vitatu. Ndani ya vitongoji vitatu tumeweza kukaa na wananchi, kuwapa elimu ya kisheria kuhusiana na masuala mbalimbali, hasa masuala ya ardhi, ndoa, mirathi pamoja na ukatili wa kijinsia. Lakini zaidi ya hapo tumeweza kufikia wanafunzi wa shule ya sekondari ya Kyela, ambapo pale tumeweza kukutana na zaidi ya wanafunzi 1800. Kimsingi wananchi wamejitahidi kuweza kujitokeza kwa ajili ya zoezi letu, ambapo jumla tumeweza kukaa na wananchi, jumla ya wananchi wanaume zaidi ya 1200 na wanawake zaidi ya 800. Kwa sehemu kubwa zoezi letu limekuwa ni positive ama limeweza kuwa na matokeo chanya. Lakini niendelee kutoa rai kwa wananchi wetu wa Kyela. Zoezi letu lina siku 15. Tumeanza leo tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2025 na litafikia ukomo mnamo tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 25. Hivyo basi tunatoa rai kwa wananchi wote ambao watakaojitokeza. Kama una ndugu, jamaa au rafiki, hakikisha kwamba anafika kwenye eneo letu. Kesho siku ya tarehe 26 tutakuwa katika kata ya Itunge ambayo tutapita kwenye vitongoji vyake kuhakikisha kwamba tunatoa elimu. Lakini kuachana na elimu tunaweza kufikia mataasisi mbalimbali kama mashule na makanisa. Leo hasa tumejikita kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa ujumla tumeangalia vitu ambavyo ni changamoto kwenye jamii yetu ya kila siku, hasa masuala ya ukatili wa kijinsia, ndoa kama ndoa, masuala ya ardhi. Ardhi kwa kweli imekuwa ni tatizo kwenye jamii, yani jamii, hasa jamii yetu. Hivyo tumelizungumzia swala la ardhi kwa upana sana, na tunategemea kwamba hata kwenye takwimu zetu kwa sehemu kubwa watu wengi wamekuwa wakiwa na migogoro ya ardhi. Na huko tunapoelekea kwa hizo kata 16 ambazo tunazitegemea, tunategemea mashauri mengi yakiwa ya ardhi kuliko kitu chochote. Lakini pia mashauri ambayo yamefuata kwa wingi ni mashauri ya ndoa. Hayo mengine ni mtambuka tu, madai ya kawaida, masuala ya mirathi, lakini ndoa na ardhi ndio imekuwa ni tatizo kubwa sana. Na sisi labda tu nitoe tu commitment yetu, tutajitahidi kuwa mwarobaini wa hizi changamoto ambazo wananchi wanazipitia, kuweza kuwapatia ufumbuzi, lakini pia kuwaelekeza njia ambazo wanatakiwa watumie ili waweze kufikia haki zao.
Shukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu kwa jambo zito na zuri kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu la Tanzania. Alafu amelenga moja kwa moja maisha mazima ya Watanzania kwa sababu ya kukosa haki zao. Lakini ninajua kwa siku hizi ambazo tutakuwepo katika hii campaign, najua Kyela itapona. Wananchi wategemee makubwa, kwa sababu kila tutakapokwenda tutafanya vile tulivyotumwa, kwa sababu Kyela ni wilaya ndani ya Tanzania na migogoro iliyoko ndani ya Tanzania na Kyela ipo. Lakini migogoro mikubwa ya Kyela tunateseka na masuala ya ardhi, masuala ya ukatili wa kijinsia na ndoa. Kwa hiyo nadhani mwarobaini yake imepatikana kwa sababu tupo kada zote, na mawakili wananifurahisha kwa sababu wanafanya kazi ile hasa ya kisheria.
Jina naitwa Evenlight Humphrey Machange, mwalimu Kyela Sekondari. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa elimu ambayo ametupa kupitia wageni wetu waliotufikia shuleni kwa siku ya leo, kutupa elimu juu ya msaada wa haki kisheria. Tumejifunza mambo mengi kama walimu, lakini binafsi nimefurahi kwa sababu nimejua haki na sheria mbalimbali, namna ya kutatua changamoto mbalimbali mashuleni, lakini pia kwenye jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo nipende sana kushukuru kwa mafunzo haya, lakini pia naomba yawe ni mafunzo endelevu, kwani sisi kama walimu yatatusaidia pia kutatua changamoto mbalimbali kwa wanafunzi. Ikishindikana tutawapa pia msaada kupata utatuzi wa changamoto wanazokumbana nazo.
Kwa majina naitwa Kenny Glaita Makole, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Kyela na pia ni mwenyekiti wa serikali ya wanafunzi.
Na nini? Na kusali. Yaani sio kila saa tu daftari toka asubuhi saa 1 daftari daftari mpaka saa 6 unaenda kulala daftari daftari. Yaani hata kuelewa hutaelewa.
Kwa nafasi ya kipekee tunashukuru sana ujio wa hii campaign pamoja na watu wa msaada wa kisheria, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwatuma watu wa msaada wa kisheria hapa mashuleni, kwani kuna wanafunzi mbalimbali wanakumbana na shida tofauti tofauti, ukatili wa kijinsia pamoja na vitu vingine ambavyo vinahitaji msaada wa kisheria.
Lazima upate muda wa kurelax, uchanganye vitu kidogo, ufanye interaction. Umeelewa? Ukacheze mchezo, yaani wewe mchezo unaopenda wewe kacheze, kama ni judo, kama ni football, kama ni netball. Na hata pia vya vipaji havina njia huko. Umeelewa? Vipaji vinaingia, yaani kama ni mwimbaji unaenda kwenye nenda kaimbe. Sawa? Kama ni mkimbia mbio nenda kakimbia, yaani kacheze. Mchezo wote unaopenda wewe kacheze.
Kwa nafasi ya kipekee tunashukuru sana, pia tumejifunza mafunzo mbalimbali especially kuhusiana na swala zima la ukatili wa kijinsia ambayo mwanzoni tulikuwa hatuelewi, lakini kwa sasa tumeweza kutambua vizuri.
Sawa? Wewe mmoja hapo muda wa mchezo nenda kacheze. Ndivyo vipaji vinavyo nini? Vinavyotokea. Sawa?
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuma watu hawa katika hii shule ya sekondari Kyela.
Ukiwa mwanamuziki nayo ni kazi. Ukiwa mcheza mpira nao ni kazi.
Kwa namna ya kipekee tumejifunza zaidi kuhusiana na swala la kiukatili.
Ukiwa mkimbia mbio nayo ni kazi. Kwa hiyo kwanza hakuna binadamu ambaye amekosa kipaji.
Asante sana.
Umeelewa?
Kwa majina naitwa Karen Lwitiko kutoka shule ya sekondari Kyela kidato cha pili. Ambacho ninacho cha kuongea ni kwamba tunaishukuru sana serikali kwa kuja kutoa elimu hapa shuleni kwetu kuhusu ukatili, na vyote vile vilivyosemwa na kuambiwa kwamba kuhusu ukatili na aina za ukatili tumeelewa na tutafuata vyote, na ukatili utakapotendeka tutatoa taarifa kama alivyosema afisa ustawi wa jamii. Ninachoshauri wanafunzi wenzangu ni kwamba utakapofanyiwa ukatili unatakiwa utoe taarifa sehemu husika ambapo umeelekezwa utoe, kwa mfano kwenye ofisi ya kata au polisi au sehemu ambapo utaona nikienda kusema watachukua hatua.
Majina naitwa Benedict Mwaipiana, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kyela Kati. Ujio wa ndugu zetu wa sheria ni mzuri. Kwa wananchi ufahamu wengi hatujui sheria zinasemaje. Kwa hiyo kwa kuwa wamekuja wao na sisi tumejifunza mambo mazuri sana kutoka kwao. Labda kitu ambacho ningeshauri katika mambo ya sheria ni jinsi sheria zinavyoandikwa, kwa sababu zinaandikwa katika hali ya lugha ambayo wengi hatuijui. Kwa hiyo tungeishauri kitengo cha sheria kingebadilisha japo ile sheria iandikwe katika lugha ambayo wananchi wengi wanaifahamu, ili kusudi waelewe yani sheria inasemaje. Wananchi na washauri tu kwamba siku nyingine kukitokea swala lolote, yani tangazo lolote linalohusu sheria, wajitokeze kwa wingi, kwa sababu nimegundua kwamba wengi labda hawaelewi umuhimu wa kuelewa sheria.